Ma zilna fi bab al-istighfar fi Riyadh as-Salihin lilimam an-Nawawi rahimahullah. Bado hatukuacha kuwa katika kitabu Riyadh as-Salihin, mwisho mwisho kabisa, mlango wa istighfar, mlango namba 371. Wiki iliyopita tulianza mlango huu na tukafika hadithi nambari 6. Leo tunaanza nambari 7 inshallah. Sawa? Tunaanza hadithi nambari 7 ambayo ni hadithi ya Sayyidina Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu. Thauban, hadithi ya Thauban radiyallahu anhu. Tayeb, naam. Wa an Thauban radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha insarafa min salatihi istaghfara Allah thalatha. Ndo haya ambayo tumeyasema leo baada salam yametokea, alhamdulillah, tunayakuta katika mlango huu. Ndio maana wanatakiwa watu wakae katika madarisi japo dakika 5, 10, 15. Akae mtu katika darsa hakosi kitu zaidi, ataombewa dua na malaika akiwa ndo hajakosa chochote, yani yeye ni alim, kila kitu anajua, basi kuna dua za malaika zinamkuta. Sikwambii tena kuwa mjinga mjinga kama sisi, utajifundisha mengi. Sasa tunaona katika hadithi yetu ya leo yale yaliyokuwa yakitokea mara tu baada ya Bwana Mtume sallam kutoa salamu. Hadithi ambayo tunaianza ya Thauban radhiallahu anhu, hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Imam Muslim katika kitabu chake katika mlango wa istihbabu dhikri baada sala, sunna ya kuleta dhikri baada sala, hadithi namba 591 katika kitabu cha Imam Muslim. Anasema Thauban radhiallahu anhu, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu idha nsarafa min salatihi istaghfara thalatha, anapogeuka katika sala, maana kwamba anapotoa nini? Salamu. Mtume alikuwa maisha kisha kuswali, halafu anageuka kuwakabili watu kama tunafanya sisi katika sala zetu. Alhamdulillah. Anapogeuka katika sala analeta istighfar mara ngapi? Tatu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Waqal, na kisha anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Anasema maneno haya. Qila lil-Auza'i, qila lil-Auza'i, aliambiwa, palisemwa kuambiwa al-Imamu al-Auza'i rahimahullah, wa huwa ahadu ruwatihi, na ni mmoja katika wapokezi wa hadithi hii. Aliulizwa kaifa al-istighfar, sasa hiyo istighfar aliyokuwa Mtume aileta baada ya swala ni ipi, yani namna gani? Qala, akasema al-Imamu al-Auza'i rahmatullahi alayhi, yaqul, alikuwa akisema Mtume Mwenyezi Mungu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Very simple, maneno mepesi kabisa, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Twende hadithi nyingine, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha, na anasema manake ikiwa ile na Thauban inaweza kuwa ni kitendo cha msikitini, mtu akiswalisha anawaelekea maamuma na kuleta istighfar. Sasa je, nyumbani kwake? Anasema Bi Aisha, yukthiru an yaqula qabla mautihi, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu anasema sana kabla kufa kwake. Yukthir, anakithirisha sana kwa wingi. Nini? Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mwisho wa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mwisho mwisho wa maisha yake Mtume Mwenyezi Mungu ndipo iliposhushwa Suratun Nasri.
Katika kipindi cha mwisho wa maisha ya Mtume Mwenyezi Mungu ndipo alishushiwa sura gani? Suratun Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Na kama tunavyosema mara nyingi, sura hii ilipokuja, baadhi ya masahaba miongoni mwao Abdullah ibn Abbas wakasema kwamba hii dalili kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, dalili yani kifo chake. Na hadithi anasema maisha, mwisho wa maisha yake. Umeona eh? Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya implementation, alikuwa anaifanyia kazi idha jaa. Si Mwenyezi Mungu kamwambia fasabbih, ndio anasema nini? Subhanallah bihamdi rabbika wa bihamdihi wastaghfiruhu astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hakadha. Tumeelewana? Baada ya kutoa salamu mara nyingi akisoma hivi na katika swala zake. Na hadithi hii tumeshazungumza mara nyingi katika darasa zilizopita, tunarudia tu. Wa an Anas radhiallahu anhu qal, na anasema Anas vile vile naye amepokea hadithi amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kwamba mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema hivi, qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Ina maana hii ni hadithi gani? Alhadith alqudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Maana inakuja kama hapa inakuja an Anas radhiallahu anhu qala Rasulullah qala Jibril qala Allahu azza wa jalla, ndo hadithi al-Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa Qur'ani, ndio hii. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani, ewe mwanadamu, we hutaacha kuniomba mimi muda utakapokuwa unaniomba, warajautani, na unanitarajia, una expect, unatarajia kwamba mimi nitakujibu jawabu ya dua zako, mimi nitapokea maombi yako. Ghafartu laka, mimi nitakusamehe, wala ghafartu laka, nitakusamehe ala ma kana minka, cho ya yote utakuwa na wewe. Subhanallah, Allahu akbar. Hata huyo rais akitoa msamaha anasema msamaha huu hauwahusu watu wenye makosa ya jinai. Huyo rais siku ya mapinduzi kama leo akitoa msamaha wake wa rais, basi pia usema nani? Watu wenye makosa ya jinai msamaha huu hauwahusu. Wenye makosa ya kubaka au kufanya kadha hauwahusu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala anakuambia wewe nitakusamehe yoyote yale, alafu anasema nini? Wala ubali, and I just don't care. Subhanallah. Manake nini maana ubali? Sijali kosa lako ukubwa wake. Subhanallah. Muda lakini utakapokuwa na sharti hizi kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu na ndani ya moyo wako unatarajia hasa kwamba mimi atanijibu, kwa nini asinijibu? Na kanaambia mwenyewe uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ndio ninamuomba hivi. Kama tulivyosoma leo, ilivyosoma katika khutba ya Ijumaa, Al-Imam Sufyan Thauri alikuwa siku ya Ijumaa baada ya swala anatoka mpaka nje ya mlango pale, anasema ya Allah, Mwenyezi Mungu wangu, umeniamrisha niswali Ijumaa, ndio nishaswali hivi. Umeniamrisha baada ya Ijumaa nitoke, ndio nishatoka hivi. Umeniambia nikatafute riziki, ndio ninakwenda hivi. Sasa nakuomba usinyime riziki, unipe. Maana yote mimi nimefuata. Idha nudiya lis-sala bis-sala, idha nudiya lis-sala yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah, ndio mmekuja msikitini. Wadhur bai, acheni biashara, nimeacha. Fa idha qudiyat as-sala, sala ikimalizika fanya nini? Fantashiru fil ardh, ndo natoka sasa msikitini, yuko msikitini mlangoni hapo. Wabtaghu min fadlillah, mkatafute nini? Ndo nakwenda kutafuta Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usinyime, na kuomba unipe. Maneno mazuri, anajenga hoja na tamaa.
Kisha ndo anatoka. Khutba ilikuwa inazungumzia habari ya kazi, kwa hiyo alikuwa anakwenda kutafuta kazi ya kufanya kazi apate riziki yake. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwamba wewe utakavyokuwa, achana na maneno ya binadamu. Maana binadamu kazi yetu sisi kukatishana tamaa. Kazi yetu sisi kukatishana nini? Tamaa. Ah, yule bwana kwa namna alifanya yule, motoni tu yule bwana. Ah, mshenzi mkubwa katika kadha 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 kadha, motoni wote. Finari. Mwingine anamaliza kabisa khalidina fiha. Bwana wewe umeletewa wahi. Wewe umeletewa wahi bwana, mbona unapiga muhuri katika kitabu cha peponi? Huku Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi nitakusamehe na sijali wala ubali. Hii hadithi ingelikuwa imemalizia kwamba nitakusamehe ghafartu laka, basi pia ingekuwa nyepesi. Au ingekuwa ghafartu laka makana, ninakusamehe itakavyokuwa, pia nyepesi. Lakini wala ubali, sijali ulilofanya. Subhanallah. Waislamu tuna neema ambayo haina mfano wake. Haina mfano wake. Tayib, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balagat dhunubuka, ya laiti madhambi yako yakawa mengi mpaka kafika anana sama, yakaenda mbingu mpaka yakagongana na mbingu. Subhanallah. Qur'ani ilisema zamani kwamba mbingu ziko saba. Sayansi katika karne ya 18 mpaka 19 mwanzo mwanzo wanakataa na sayansi, wakawa mbingu iko moja tu. Sasa hivi wanakubali. Wanakubali sasa hivi. Sasa hivi wanakubali, wanaandika makala, inaonekana hizi mbingu ziko layers. It seems there are, wanaeleza wenyewe. Inaonekana kuna layers za hizi mbingu hizi. Leo tena. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia hivi kwamba wewe hizo dhambi zako zikawa kubwa mpaka kufika wapi? Anasema mbinguni. Thumma astaghfartani, kisha ukataka msamaha. Ghafartu laka, mimi nitakusamehe. Kamaliza Allah? Hakumaliza. Akasema nini? Wala ubali, and I don't care. Yani sijali ukubwa wa dhambi zako. Subhanallah. Ya Allah. Mwenyezi Mungu atusamehe, hatari. Akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ibna Adam, e mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, ukinijia mimi na ukubwa wa dunia, al-ardh, dunia, una dhambi zimejaa dunia nzima. Sijui ndugu zangu mnanielewa au mnasikiliza tu haya maneno ya Mwenyezi Mungu? Dhambi zimejaa dunia nzima, biqurabi al-ardi khataya. Thumma laqitani, kisha lakini ukafa, yani ukaja kukutana na mimi. Manake hakuna mtu anakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko hai. Kwa hiyo manake ni kwamba ukafa. Thumma laqitani, ukafa, katika kule kufa kwako, la tushriku bi shay'an, umekufa hali ya kuwa huna dhambi ya ushirikina. Piga mstari hapo. Piga mstari hapo. Huna dhambi gani? Ya ushirikina. Hapo piga mstari. Dhambi ziko nyingi. Dhambi ziko nyingi. Kuna wala riba, kuna wacheza kamari hizi mipira, kuna watu wa wanawake. Yeye kwa mwanamke yani wewe mtafute mbali sana, kwa mwanamke msahau kabisa. Wengine wenye kudhulumu, wengine kadha. Dhambi ziko nyingi, lakini sio ushirikina. Sio ushirikina. Sio nini? Ushirikina. Hapo Mwenyezi Mungu kagonga, kapiga full stop. Lakini huo ushirikina ukitubu kabla ya kufa pia unasamehewa. Yaani Mwenyezi Mungu anakujengea mazingira wewe tu ushindwe wewe, sio yeye. Ushindwe mwenyewe kutumia fursa anazokupa.
Anakuelekeza mtume wako kila siku analeta istighfar mara 70. Tumesoma last week hapa. Mara 70 kwa siku, mara 100. Sasa wewe basi huoni mfano huo? Ukakaa pahala na tasbihi yako au na mkono wako mwenye astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, hufanyi hivyo, unasubiri ukae pembeni uanze kuzungumza, tumetolewa jana, tumefungwa, mnajua kule Unguja mnapendelea wale Singida. We vipi basi, huna habari nyingine yoyote zaidi ya mpira tu? Wallahi juzi rafiki yangu mmoja nikutana naye nazungumza, vipi, salamu salamu, mara anambia lile goli umeliona? Nikamwambia goli gani? Goli la Kagera. Nikamwambia Kagera mimi sijapata kufika. Mchezaji. Nikamwambia kwani kafanya nini? Kajikosesha timu yake. Timu gani? Mbona unanichanganya wewe, sikuelewi. Timu gani? Simba? Amemswali mtumbo bwana. Mimi sijui Simba wala Yanga wala. Unataka kunishughulisha kichwa changu bure bwana. Wallahi lazim kakasirika na simu anatafuta lazima mtu amuoneshe. Mimi sijui habari kama hizi. Ndio akaanza kule unapendelea kule kaza kule, anaumia roho yake maskini. Ya laiti nguvu zile angezielekeza astaghfirullah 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 mara angalau 100 200 na kadhalika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa kila namna. Lakini thumma laqitani, kisha ukutana na mimi, la tushrik bi shay'an, hujanishirikisha na chochote. Nimesema zamani, Allah anasema vipi? Inna Allaha la yaghfiru man yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu anamshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na anasamehe madhambi yote yasiyokuwa hiyo kwa mtakaye, kwa mtakaye. Ahlul ilmu wametafsiri maneno haya Mwenyezi Mungu kwamba mtu huyo hasamehewi katika aya hilo tajwa, la yaghfiru in mata kabla an yatub au an tatub, akifa kabla hajafanya nini? Hajatoba, hajaleta toba. Lakini otherwise kama ataleta toba, oh, Mwenyezi Mungu anaweza kugeuza ile shirki ikawa ni ibada. Sijui mnanielewa, sijui. Mwenyezi Mungu ukitubu kweli kweli anageuza yale madhambi yako ya kuwa nini? Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya na kuwa mema. Lakini kwa yule mtu ambaye katubu kweli kweli hasa yule, tumeelewana eh? Aliotubu kweli kweli hasa ndio huyo ambaye madhambi yake yanabadilishwa yanakuwa mema. Sio mtu unafanya fanya unasema nasubiria kija Ramadhani hapa yote yatakuwa mema, hayawi. Sijui mnanielewa sijui? Basi Allah anasema ukikutana na mimi hali ya kuwa huna shiriki, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakuja kwako kwa msamaha wa mkubwa kama huo wa nani hii wa dhambi uliofanya. Kama dhambi zako ni kilo 2, msamaha unakuja kilo 2. Tumeelewana eh? Ehe, unasamehewa na kuna nafasi vile vile ya kupewa zaidi. Tumeelewana eh? Na hapa nakumbuka Mzee Sulemani kuna siku moja aliuliza swala moja, tulizungumza habari ya toba katika habari ya hija. Tukasema kwamba alhajju hajjun mabrur, hija iliyofanikiwa, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Mzee Sulemani yupo lakini simuone. Basi yeye akauliza hivi, akasema kwamba sasa mtu itakuwaje huku duniani ndio kashajua kwamba atasamehewa, akapiga piga huku, si mnanielewa sijui? Akapiga piga huku duniani akavuruga mwezi kama huu, anajua baada nini mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani tena mfunguo mosi mfunguo pili kuna hija. Sasa hapa sasa akavuruga vimwana hivi na hivi na hivi na hivi, pesa za dhuluma, kaiba, kanyang'anya, kacheza kamari nini, kakusanya kitita, anasubiri mfungo wa tatu ende hija. Akenda hija kule, anatoka anafanya mambo yote vizuri, akirudi kule mweupe, sikasamehewa. Unakumbuka Mzee Selemani swala ile aliuliza? Nimekumbuka jawabu inarudi katika hadithi ile ya Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Tumesoma hadithi vile vile hapa, mtu ambaye kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu lakini wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram, mpaka mwanamke akasema kwamba huyu bwana mimi namvumilia, lakini hata mtungi jogoo hapandi mtungi kabisa.
Mimi namvumilia tu. Hata jongoo hapandi mtungi. Hapo wana watoto watatu. Wallahi alazim. Wana watoto wangapi? Watatu. Anatangaza mbele ya ami yake na mimi pande msuluhishi na watu wengine, bana huyu bana mimi nimemvumilia tu. Hivyo tena ndio tumeishi tu basi, msukume sukuma tu. Sukuma twende. Lakini mimi nakwambia hata jongoo wenyewe hapa mtungi. Hana lolote mimi. Miaka yote dhiki tupu. Sasa unataka umhoji lakini ndio huwezi pale. Naam. Si kwa kuhadithiwa, nimehudhuria sasa. Sasa hizi huku ndo kukufuru neema za nani? Za mume. Mwingine anamwambia mimi maisha yangu yote nimekaa sijapata kuona hata siku moja kheri yako wewe. Sikupata hata siku moja kuona kheri yako mwanamume wewe. Umekaa naye miaka chungu zima kwa kheri na kila namna, umemtunza kweli kweli. Leo tu umeamua kwenda kujichukulia dogo dogo moja hivi, angalau upate pa kurudia. Manake wanasema wenyewe gari bovu halivutwi na gari bovu jenziwe, gari bovu huvutwa na gari nzima. Mtume akiwa na miaka 65, Bibi Aisha akiwa na miaka 55, Bibi Aisha na miaka mingapi? 18. 55 kwa 18. Tumeelewana? Kwa hiyo inakwenda hivyo, haiendi namna utaka wewe hivyo kwamba kwa sababu wewe tumetoka mbali, anamwambia tumetoka mbali, kumbuka tumetoka mbali. Mmetoka mbali wapi? Ubungo. Na kama mmetoka mbali kweli, labda uko Kagera pale gani, mmefika Ubungo, mmechukua bajaji, kila mmoja na njia yake, Mwananyamala kenda na mwingine kenda Magomeni. Yote kwa sababu umefanya nini? Umeoa. Utatukana matusi hujapata kusikia maisha yako. Na kubwa na kwamba mimi sina kuvumilia tu bana, kwani una nini wewe? Unanishughulisha bana. Mimi natizama bana, usione hivi. Hivyo unajua na kweli unanitazamia wewe. Una uso sasa, wallahi alazim nakwambia una uso wa kunioa mimi wewe. Si basi tu imeandikwa. Mimi si ninakustiri tu wewe, ati yeye anakustiri wewe. Ndugu zangu, haya ninayosema yote yametokea kweli, si maneno ya kuzua wala ya kukopia. Yote haya yanasikia kweli kweli, kwa sababu hizi kesi zinakuja. Ndio maana watu wengine unapooa huamua kwa low profile. Unapooa wanakuwa nini? Low profile. Na si mnafahamu low profile? Maana profile ipo lakini haionekani mpaka na contact maalumu uliozichagua mwenyewe. Kajichukulia mtu kijimwana kidogo dogo vile kakiweka fulani katika flat fulani hivi basi. Anajua rafiki yake mmoja tu Sharifu anajua basi fulani kwa wale amekwisha anajua. Basi. Naam. Halali. Halali kwa sababu kisheria hakuna ndoa ya siri. Ndoa si kuna mashahidi. Sasa siri iko wapi? Ili ndoa isihi kuna nini? Kuna mashahidi. Sasa siri na mashahidi. Lakini wale mashahidi sasa kama mie atakuwa mzee Selemani na atakuwa rafiki na Sharifu. Habasi. Wengine hammo katika profile hamwezi kuona. Watu wanaishi miaka miwili juzi. Tusiseme mengine wenyewe wako hapa hapa. Nilipata kesi juzi hapa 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 hapa. Kijana wangu anaswali hapa hapa. Napigiwa simu, sisemi kwa sababu ndo watakuja kusikia atakuwa kesi nyingine. Kwa nini lini? Kipindi tuna watoto. Hata mimi sijui mwalimu wenu. Kwa hiyo haya mambo yapo na wala hakuna ubaya wote. Na wengine wakisikilizana wanasikilizana kwa bana, mimi nitakuwa nakuja jioni jioni. Nitapotoka nyumbani nasema nakwenda nini msikitini? Ndio msikitini. Ehe, mpaka saa 3 saa 4 ndio unarudi. Vipi? Leo kulikuwa na khitma.
Ukizidi kidogo saa 6 kulikuwa na maulidi. Ifika kidogo saa ngapi? Ah, unajua mke wangu kulikuwa tunaongea pale, kulikuwa kuna dua. Haya mambo jamani, lazima tutumie maarifa. Kwa nini? Mtume anaeleza, twende na hadithi yetu. Lazima tutumie maarifa. Ehe, twende mbele tutafahamu. Ma raaitu min naqisati aqli, na yale niliyoona katika upungufu wa nini? Wa akili. Sio uandawazimu, upungufu wa akili, wa dini na dini. Wanawake wana upungufu fulani wa akili na dini, na ndio maana Mtume akasema ma kamula minan nisaa illa arba, hakuna waliokamili katika wanawake isipokuwa wanawake wangapi? Wanne. Wa kwanza Maryam bintu Imran, mamake Nabii Isa. Wa pili Asia bintu Muzahim, alikuwa mke wa Firauni. Wa tatu Fatima binti Muhammad, mtoto wa mtume wetu. Na wanne Bibi Khadija. Hao ndio waliokamilia wanawake. Na ndio maana Bwana Mtume alipokana Bibi Khadija miaka 10 na kidogo hakuoa, kwa sababu ile mama akakamilika. Kwa hiyo na wewe Sheikh Nasr, ukipata mama aliyokamilika usimtafutie matatizo ukimpata aliyokamilika, lakini utampata mwanamke aliyokamilika. Ndugu zangu, sifa zao ni watu ambao wanaangalia akhera, ndio kakamilika. Mwangalie Bibi Khadija, aliacha mali yake yote huru kwa Mtume. Mtume alikuwa anaokoa, anatoa watu katika utumwa, anatumia mali yake huru kabisa kwa ajili ya Mtume. Mpaka alipokufa Bi Khadija, Mtume aliona kama vile dunia imemwelemea. Tumeelewana? Muangalie kafunue juu ya meza. Chai imepoa, kapashe moto. Si kitu gani kwani kafanye nini? Au ndio yale ya dada. Dada amwekee mzee maji. Dada mletee mzee pilipili. Dada yeye anaangalia devu. Au haya niwasema jamani, hayapo. Sijakuwa naona mie tu. Yapo majumbani kwetu. Huo ndio upungufu wa nini? Wa akili. Mtume akasema mwanamke ataposwali swala zake, akafunga saumu yake, akafanya ibada zake na akamridhisha mumewe, ndo ataambua ingia peponi mlango wote utakao. Akamridhisha nani? Mumewe. Kwa sababu wanawake wengi wao hawajijui, lakini ndio wanasababisha mwanamume kwenda kutafuta mke nani wa pili, wao wenyewe. Unapoona yale unayotaka katika nyumba hayapatikani au sio kama mwanzo, unakwenda kutafuta pengine. Mnanielewa eh? Naqisatu aqli wa dini. Na naqisatu dini hii ni naqisatu aqli hii. Hii tunasema sasa hivi upungufu wa nini? Wa akili, kuthamini material na kuacha kuthamini mume. Upungufu wa dini ni kule kwamba mwanamke kuna baadhi ya siku hawezi kusali wala kufunga. Kwa hiyo muda ule anakuwa hawezi kufanya amali ya dini, sana sana dua na nyiradi za kawaida tu. Ndio mmoja katika wacha Mungu wa kike akasema, da, nyie wanaume wallahi mimi napenda na mingi kwa mwanamume. Kwa nini? Anasema kwa sababu saa yote ukitaka kufanya ibada unafanya, ukitaka kuswali unaswali, ukitaka kusoma Qur'ani unasoma Qur'ani. Huna wakati kusema kwamba natamani nifanye kitu kadha nashindwa, wakati huo wewe huna. Umeelewana? Akasema aghlaba lidhi lubbin minkunna. Wengine wametafsiri hapa kwamba nyinyi pamoja na upungufu wenu huo mnawashinda wenye akili. Mnawashinda nani? Wanaume. Tupo katika wanaume tunaotawaliwa tukapandwa kichwani. Haliwi ile analotaka mama. Maana mpaka mwanamke katika nyumba anaitwa mama, anaitwa na watoto wako, na wewe mwenyewe pia kule mama yuko wapi? Wewe mwenyewe ambaye ndio baba, ukifika kule sana unamwambia mfanyakazi yuko wapi mama? Wewe mwehu mama vipi? Unamwambia mke wangu wiki hii atakuja mama yangu, amesema anakuja Jumatatu. Ah, sije hapa.
Kwa nini? Alivyokuja kanitibua hapo juzi juzi. Hebu subiri kwa angalau roho yangu itulie. Haya basi sawa mke wangu. Wewe vipi bwana wewe? Jamani, mnaelewa sio? Wewe vipi? Mtihani mkubwa tuliokuwa nao wanaume wa kisasa ni kupima kutokujua haki ya mama ni uzito wake na haki ya mke uzito wake. Kwa hivyo wanawake wengi wanawashinda nani? Wanaume. Mtu anakuwa simba huku huku nje tu, akiingia ndani kule us. Tumeelewana? Mwingine mpaka anataka kwenda safari, lakini rafiki zangu wote wanakwenda, usiende, hapana kwenda rafiki yako. Na siku ya pili akamwambia rafiki yangu, akasema huyo rafiki yako usimtaki mimi. Huyo rafiki yako usimtaki, aishi huko kwa sababu huyo ndio shetani wako huyo. Kwa sababu gani? Anakuambia twende huko mambo ya kheri, tufanye kitu kadha, tufanye kadha. Sasa yeye kisha kuwa mpendi mle nyumbani. Huyo ndio shetani wako rafiki yako. Tumeelewana? Vile vile akasema Mtume akaulizwa, ma nuksanu al-aqli wa dini, ni upi upungufu wa akili na dini? Sikiza jibu ya Mtume, mbali haya tuliyosema. Qala, akasema shahadatu mraataini bi shahadati rajulin, ushahidi wa wanawake wawili ni sawa na ushahidi wa mwanamume huyu mmoja. Tumeelewana eh? Hii ni nature, Mungu katuumba hivi. Lakini hutokezea wanawake wengine wakawa na akili kali kuliko waume zao. Hivi ndivyo tulivyoumbwa. Hutokezea wanaume wengine, wanawake wengine wakawa na akili kali na kumbukumbu kali kuliko wanaume zao. Kama ambavyo wanaume tunapitana katika kumbukumbu, katika akili, kadhalika vile wanawake vile vile wako ambao wanapitana na wanazidiana. Umefahamiana? Watamkuthu al-ayyama la tusalli, kama tulivyosema, na mnakaa masiku mengi hamswali. Mtume akatoa mfano wa kuswali tu hapa, lakini ina maana hata kufunga, hata nini, hata nini, ibada, maana ni mtu katika siku zake. Tumeelewana? Na kwa zama zetu za kileo, unapoambiwa wanawake wengi wataingia motoni, maneno haya yana maana nyingi sana. Kila siku kuna vita, wanakwenda vitani wanaume, wanawake. Wanaume ndio wanakufa wengi vitani, kwa hiyo wanawake wanakuwa wengi vile vile, wanawake wanakuwa wengi. Na mahisabu ya uzazi wa hospitali average inaonekana kwamba wanawake wanazaliwa wengi zaidi kuliko nani? Kuliko wanaume zaidi vile vile. Kwa hivyo unapoambiwa kwamba Mtume aliposema wanawake wengi watakuwa motoni, wengi kweli, kwa sababu ndio wameumbwa wengi wao. Na zaidi ni kwamba wanaume sisi tunakufa mapema kuliko wanawake. Aghlabu ni hivyo, si lazima, lakini aghlabu ni hivyo. Na wengi wakumbuke hapa, kati ya babake na mamake nani kafa mwanzo? Kati ya babu yake na bibi yake nani kafa mwanzo? Waangalieni viongozi wetu, mama nani, mama nani, mama nani, mama nani, wote wapo. Mnanifahamu eh? Kwa hiyo tunakokwenda huko itakuwa ndio yale tuliyosema katika hadithi zilizopita, mwanamume mmoja wanawake 10. Mwanamume mmoja. Sasa ndio unapoambiwa oa wake wanne, angalau upunguze ile ratio ile ya kutegemewa. Na siri ni kwamba ndugu zangu, nakuibieni ya chini ya carpet, usipooa mke wa pili na watatu wa nne, wallahi utawahudumia hao wawili watatu wa nne bila kutaka. Madhali wewe ni nani? Ni mwanamume. Kule kuoa ni kuhalalisha tu hizo huduma, lakini usipotaka kuhalalisha utahudumia bila ya kutaka, yani unofficially utawahudumia, utadanganya danganya watu tu, yule ndugu yangu tunasaidiana, mimi kakake, tumekutana mjini, tunafanya kazi pamoja. Huna lolote, ukweli ni huu. Na kinocho unachokiogopa ni kile kile, ukiingia nyumbani unamtazama usoni mkewe, Anahisi nini huyu?
Wallahi alazim, anahisi nini? Sasa ule uoga ndio unatushughulisha, na ukishakaa naye tayari ushamzoea. Kwa hivyo ukirudi, hata kama anaumwa na kichwa unahisi mbona kuna pigia shikia fulani hivi, shasikia nini? Tumeelewana eh? Wanawake wako tayari wallahi alazim kwa sasa. Anakuambia kabisa, mimi niowe hata kama utakuja mchana mchana tu basi, hata kama utakuja jioni jioni tu, hata kama utakuja usiku usiku tu, lakini nifanye nini? Niowe. Sasa usipomuoa, na kuhakikishia, mark my word, utamhudumia bila ya kutaka mwaka miaka. Atakuja kulilia school fee, mwanangu, atasifanya kitu gani, atafanya kitu gani, atafanya kitu gani? Haya, utamlipia tu. Kama atakulipa fabiha, asipokulipa ushalipa. Atakujia tena na umma, kuna kitu kadha kadha kadha, atatoa machozi, utatoa. Ni bora nje kwako kuliko kwenda kujiaibisha kwa watu wengine. Kwani mimi si mtu? Utatoa. Wewe kataa, lakini ukishakaa peke yako utaamini maneno yangu. Hapa mbele ya msikitini, mbele za watu, na tukatae. Lakini wallahi ukishakaa peke yako haya maneno utayatia tiki yote haya. Oh bwana wewe. Au kama umepata huyo alokamilika, masala mengine. Tumeelewana eh? Inshallah tusimamie hapa ili tuje tuanze mlango nambari 372 ambao ndio utakuwa mlango wa mwisho, au sio wa mwisho? Ndio wa mwisho. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu tupate kuzimaliza na atufidishe na haya ambayo tumeyasoma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wallahu a'lam wal afwa minkum.